Kwa wale ambao wanapanda ndege, ulishawahi kujiuliza kwa nini haujaingia kwenye ndege siku moja ukiwa unasafiri na ukakuta wamefungulia mziki mkubwa, yani speaker kubwa wameweka, yani zinapiga, yani kuburudisha yani wasafiri, sawa sawa, au wanaweka movie speaker kubwa. Unaweza kukuta kuna speaker ndogo ndogo tu na sauti ni ya chini sana, au kwenye ndege nyingine au some classes unakuta hata kuna earphones au headphones, au kuna sehemu kuna ile earphone au headphone jack kwa ajili ya kuweka pin yako kwa kama umebeba wewe mwenyewe unataka kusikiliza, sawa sawa. Unafikiri kwa nini? Je, kuna athari au kuna faida yoyote kwa kitu hicho kuwa hivyo? Na huo ni usafiri wa gharama sana ambayo imechukuliwa wanatumia watu wengi wenye fedha, lakini watu wengi sana wenye mafanikio hupenda kutumia usafiri huo kwa sababu unaokoa muda sana pia. Lakini je, ushawahi kujiuliza kwa nini kwenye usafiri wetu wa mabasi ya kwenda mikoani, nafikiri Afrika nzima inaweza kuconnect kwenye hili kwamba unapopanda mabasi huwa kwa mfano kama umeingia ile saa 11 tu, basi inaondoka saa 12. Lile saa moja la kukaa kusubiri abiria wajae na basi iliondoka saa 12 kamili asubuhi, unakuwa tayari yani ushasikiliza nyimbo kama 70 hivi yani, na kwa sauti kubwa kabisa yani. Na hiyo ndio safari unasafiri ya masaa mengi sana, masaa 10, masaa 5, masaa 7, masaa 14, masaa 18 hapa hapa Tanzania kwenda mikoa mingine. Nirudie tena lile swali, je, kuna faida na hapa au kuna athari au kuna hasara sehemu? Basi kwenye video hii tutayangalia yote kwa pamoja, tuangalie kama kuna faida, kama kuna hasara, na pia tuangalie mengine ambayo huenda hujawahi kuyasikia au hayajawahi kutajwa au umeshawahi kuyasikia lakini hujawahi kuyacommunicate popote, hujawahi kuyaongea na mtu yoyote. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path, each one teach one. Tumerejea tena, hii ni Success Path, mimi naitwa Ezden Jumanne, each one teach one. Kama ndo mara ya kwanza kabisa kujiunga kwenye channel hii, tafadhali karibu sana na hakikisha una subscribe. Kwa nini? Kwa sababu utapata mengi mazuri ambayo yanakuwa yanatoka hapa, na usisahau kubonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification, kwa maana ya kukupa au kukujulisha pindi nitakapoweka video au masomo mapya katika channel hii. Success Path, njia ya mafanikio, ndio maana yake kwa Kiswahili. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unahitaji kuwa sawa sawa. Leo hii nataka niongelee kitu ambacho sijawahi kukisikia sana kikiongelewa, sijawahi kusikia kikiongelewa, lakini binafsi yani kimekuwa kikiklik akili yangu mara nyingi sana, na nimeona kwamba today is the day I'm gonna talk about it, kuhusiana na kusafiri Tanzania ukiwa unasafiri kwenda mikoani kutumia mabasi au wanaotumia ndege. Namshukuru Mungu nimepanda vyombo vyote vya kusafiria sasa, labda ungo tu, wengine nasikia huwa wanapaa wanaanguka, sijui kuna formula maalum. Hizo formula labda wangeziweka, unajua ingeweza kuwa benefit watu wakawa na rush kwenda sehemu katika muda mfupi zaidi, lakini kwa gharama kidogo zaidi. Tuachane na hiyo. Mwandishi mmoja aliwahi kusema maisha ni kama kitabu. Kwa wewe ukiishi bila kusafiri kwenda popote, yani ni kama umesoma peji moja tu. Peji gani? Anasema the table of contents. Yani kwamba maisha ni kama kitabu. Kwa wewe usiyesafiri ni kama umeishia kusoma peji ya yaliyomo tu, kwamba utakuwa unajua kwamba kuna Uganda huko ipo hivi na hivi, kuna Kenya huko ipo hivi na hivi, kuna Kigoma bwana wewe ipo hivi na hivi, Shinyanga huko wewe ipo hivi na hivi. Unakuwa hujui vitu vingi, sawa sawa. Lakini if you travel ni kama vile now you're going through the pages, kama unasoma kitabu sasa kwa kujua vitu vingi sana ndani yake, sawa sawa. Sasa tuje kwenye safari zetu. Katika kibwagizo pale mwanzo, ki-intro kile cha mwanzo, niliongelea scenario mbili, scenario ya kwenye ndege, scenario ya kwenye bus. Ukitazama maisha ya watu wengi ambao wamefanikiwa, kwa sababu tunawasikiliza kwenye semina nyingi sana, kwenye video zao za masuala ya mafanikio, kwenye hamasa zao wakitueleza mengi kwa nini wao wanafanikiwa. Jambo moja huwa linatajwa na wengi sana kwamba wanasoma sana vitabu, sawa sawa. Kwa hiyo na wanaeleza kwamba katika muda mwingi ambao pia huwa kwao wanasoma sana, na hii imekuwa sio mmoja akielezea, yani wengi sana, huwa ni kitu cha kawaida sana kuelezwa. Wanasema kwamba katika nafasi ambazo wanajitahidi sana kuhakikisha wanasoma na wanakuwa na kitabu ni nyakati wanaposafiri, kwa sababu huu ni wakati ambao hafanyi yale katika ratiba zake za kila siku. Labda mara chache sana ukikuta mtu anasafiri afu anafanya kazi, yani Katika hiyo safari anaamua kufanya kazi. Sasa wale wanaosafiri na ndege, fine, wapo, lakini nimesema mara chache sana. Lakini mara nyingi mtu anakuwa free kama ni safari ya saa moja labda kwa safari za hapa nchini, au kama ni safari za kwenda sehemu yoyote pale ambao anasafiri kwa ndege masaa 3, masaa 6, ni muda free fulani anakuwa nao. Sasa wenzetu walioendelea mara nyingi sana wanajitahidi sana wao kuutumia muda ule kama muda wa kuwa productive, kama muda wa kuingiza vitu kwenye vichwa vyao ambavyo vinaweza vikawasaidia katika mambo mengine ya maisha. Na inakuwaje? Ni lazima wanasoma, au mtu ukimkuta bana ana headphones au earphones anasikiliza labda audiobooks au anatazama some motivational videos, some personal development videos, personal development materials, yoyote yale ambayo yanakuwa yakamsaidia yeye. Sawa sawa. Ukiingia kwenye ndege huwezi kukuta ni mule umeingia tu unaanza kusikia kanyaga sijui nini nini sijui nini nini kanyaga, huwezi kusikia. Sawa sawa. Yani huwezi kusikia, ni unless ni wewe labda umeingia na redio yako unasikiliza wewe, utasikiliza wewe mwenyewe. Uwe umepanda kwenye economy class au umepanda business class aka the VIP class, ni wewe mwenyewe tu. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa kuna faida gani au kuna nini kingine? Au si ni entertainment? Kwa sababu watu wengi ukiuliza bana, tunahitaji entertainment, tuje kwenye basi. Unaingia kwenye basi saa 11 tayari mziki mkubwa, yani mziki mkubwa, mziki mkubwa, yani hata kusikizana vizuri. Wakati mwingine mpaka kupokea simu inabidi, bwana, hebu punguzeni kidogo sauti yani. Na tena hapo jamaa anapunguza kwa shingo upande huko anakuangalia. Ah, huyu jamaa vipi? You see, ukijaribu kusema bana vipi sijui zimeni. Ah, bwana acheni bwana, burudani. Burudani. Tukubaliane kitu kimoja. Mwanadamu alivyoumbwa, sisi tulivyoumbwa, brain yetu ilivyoumbwa, uwezo wake wa kupokea vitu, mwili wetu ulivyo, hatuwezi tukafanya kitu yani kwa masaa hata mawili hata matatu afu kikawa kinaendelea moja kwa moja. Kufanya tu kazi unaambiwa ili iwe effective na uwe productive unahitaji breaks katikati. Lazima ufanye labda masaa kadhaa unapumzika. Unafanya kwa muda fulani unapumzika dakika 10, 15, mwili una recharge then unarejea tena. Lakini kivipi usikilize muziki yani zinaanza labda bongo flavor yani masaa saa moja labda. Saa la pili hapo wana change hapo, nibebe nibebe, you know. Inaanza hiyo yani na yenyewe inaenda yani labda saa zima, saa moja na nusu yani inaisha hiyo, yani wanakandamiza movies na kuja movie kwanza bongo movies zile yani kwanza zenyewe zile. Piga bongo movie yani movie kama unajua na bongo movie mbili yani A na B yani zote yani. Zikiisha pale wanakuja wanakandamiza movie nyingine ambayo ya jamaa yule anatafsiri yani movie za Wakorea wale sijui wa Japani wale, anaanza kutafsiri pale. Akamwambia hapa utoki, hapa ndio Japanese corner. Japanese corner ni roundabout moja iko Shinyanga. Kwa wale ambao wameshafika. So jamaa yule mcheshi sana na maneno mengi sana, anaelezea vitu sana sana movies za Kijapani, za Kihindi, za Kichina unakuta anaelezea. Basi zima limetulia yani. Kwa hiyo katika mtiririko ule bado hiyo ikiisha tena hapo labda anakuletea movie ya kizungu tena, na tena labda yule jamaa katafsiri tena. Ikimaliza hapo inarudi muziki tena. Na muziki wote aina yote unaopigwa na muda wote mara nyingi sana wa hamna content positive unayoipata ukiwa safarini. Nafikiri usemi moja tu kwamba walionacho wataongezewa na wale hawana basi watanyang'anywa, ina maana watapunguza au wataendelea kuwa hawana. Lakini mimi nataka nikatae hii misemo mingine sawa sawa, kwamba walionacho wanaongezewa. Kwa nini? Kwamba wao kwa fedha yao ndio wamejitahidi kuupanda usafiri wenye class wa hela nyingi na hawapigiwi makelele, it's like that. Kwa nini huku kuko hivi? Kwa nini huku kuna mazingira haya? Lakini hata wao wanaoimba hizi nyimbo, yani hizi nyimbo zao, labda wakina Sholo Mwamba, wakina nani, wanapanda ndege pia. Wakipanda ndege wanaenda zao kwenye show sehemu fulani, unaona wanaingia mule wana behave, kwa sababu utaratibu ni ule kwamba kimya. Anaingia labda na headphones zake kwa sababu ni msanii, anasikiza nyimbo za kuperform kwa anapokwenda, sina tatizo naye. Lakini ile kwamba kulazimisha watu wote wasikilize hicho kitu wanachotaka yeye wasikilize kwa masaa mengi. Mimi naomba niseme kitu kimoja, kama tutahitaji tuweze kubadilika na tuweze Yani kupata faida ya haya maisha tunayoishi, sawa, ni lazima tuweze sana kusimama pamoja, na wakati mwingine tukapiga vita kitu ambacho sio cha msingi. I'm telling you, sio cha msingi, yani inafaa tu, kwa sababu mimi nimepanda basi siku sio nyingi, nilipanda basi nikasafiri kidogo kwenda mkoani. Kwa hiyo nika experience kitu yani hiki tofauti sana, unajua, yani mziki vile, yani nilienda Mbeya hapa kuna wakati, nikaenda Shinyanga hapa kuna wakati, na nikatumia barabara nyakati zote na basi. Yani unajua vile muziki, yani wao wanafikiria kwamba wanakuentertain, wanakufanya urelax, kwamba ufurahie safari yako, lakini ukweli ni kwamba hakuna sehemu mtu anachoka zaidi kama ukianza kuchoka kwenye mind. Yani unachoka vibaya mno, then inakuja physical now, your body. Unachoka sana kwa sababu safari ni ndefu, umetulia kwenye basi mzee, unaingia kwenye basi tangu jua halijachomoza, jua linachomoza wewe unasafiri mpaka jua linazama wewe unasafiri. Think of that. Kuna mambo kadhaa nataka niongee hapa kwamba usemi mmoja nilikuwa nimeandika pembeni hapa kwamba safari ni hatua. Yaani nitaongelea mambo fulani, naomba uyatazame katika mtazamo huu kwamba safari ni hatua. Nafikiri ushasikia mwenyewe sana tu mara nyingi kwamba mara nyingi hapa tunamaanisha nini? Kwamba safari ni hatua, kwamba unaweza ukasafiri safari hii na ndio ikawa ya mwisho. Tunasikia ajali nyingi sana zinatokea, mabasi yanapinduka huko, basi na waka moto, nini kimetokea, wanakufa watu wote kwenye basi, basi ilikuwa na watu 170, watu sijui wangapi. Safari ni hatua. Kwa hiyo kama safari ni hatua, maana yake ni nini? Ni muhimu sana tunapokuwa tunasafiri at least tutengeneze connection na aliyetuumba, yani kufanya ibada kidogo, kuomba dua, kumuomba yani Mwenyezi Mungu kwamba aweze kuwabeba salama katika chombo hicho ambacho mnapanda mpaka mtakapofika, mfike salama pia. Tuwe wa kweli, sawa? Katika hali kama hiyo, chombo kama kile ndio umeshaingia mule makelele vile, yani afu makelele yenyewe ni negative, very negative, sawa? Watu wanaimba kuhusu wanawake, wanaimba kuhusu ngono, wanaimba kuhusu pombe, wanaimba kuhusu nini. Ndio yani kwa sababu kama mmeweka vile, it means mnasherehekea kile ambacho kinatoka pale, kinaingia kwenye akili zenu kwa wakati huo. Tuwe wa kweli. Unawezaje kumwomba hata Mungu wakati huo? Yani tuseme umepanda kwenye chombo ndio Ubungo, basi linaanzisha safari saa 12 asubuhi, waenda zako Mwanza, unategemea kufika saa 6 usiku. Saa 12 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Unawezaje kumwomba Mungu katika mazingira kama hayo? You see, vigumu sana. Unaona eh? Hata ukiwa unaweza uka struggle kama ni mtu wa imani, sawa? Au labda unaweza ukaomba wakati upo nje, lakini mazingira yote yana block ile connection unayojaribu kuicreate na aliyekuumba, sawa sawa? Eh? Kwa hiyo hata kama ni entertainment wanaweka, basi ingekuwa ni kidogo. Kwa hiyo mimi hapa zaidi nataka niongee na watu wengi ambao wanasikiliza, kama ni bus drivers au wamiliki wa hivi vyombo vya safari. Jamani, hamna kitu kizuri kama kuongeza thamani. Mimi nafikiri mnaweza mkaongeza thamani. Mnaweza kabisa mkaongeza thamani kwa kutafuta vitu vizuri ambavyo mkaamua kuviweka, ambavyo kwa sababu wanasafiri watu wengi, wanafunzi, watoto, wamama wa nyumbani, wanasafiri wafanya biashara, watu walioajiriwa makazini, wanasafiri watu ambao hawana kazi. Ingekuwa bora sana mtu ambaye hana kazi amesafiri kwenye basi lenu, akiwa njiani anasafiri akasikiza information fulani ambayo ikamfanya akifika tu kule anakoenda, yani anaona kwamba anafikiria, yani akili yake imeamshwa, anaona anatakiwa kwenda kufanya kitu fulani, au anakwenda anavyorudi hivi anaona nikirudi tu mimi inabidi nikaanzishe ile project ya matofali pale, kwa sababu nimejifunza hiki kitu nikiwa kwenye basi, nimejifunza hiki kitu wakati nasafiri. Lakini tangu mtu anaingia kwenye basi, yani ni unajua yale mambo. Nitakueleza kwa nini mimi naongelea sana haya maswala, na mtu anaweza kusema ah, mbona fresh tu mziki, mbona mzuri tu mziki, sijui ni nini, lakini kama vitu, yani kama unasikiliza negative words kwa muda mrefu, maneno ambayo ni hasi kwa muda mrefu, maneno ambayo haya recruit moyo wako kufikiria chochote positive, haya recruit chochote positive, hayaingizi chochote positive katika akili yako, yani you can never be positive, wala hauwezi kuwa mtu wa fikra chanya, wala hauwezi kuwa mtu wa fikra zenye kukuletea maendeleo wewe wala yoyote yule anayekuzunguka. Nitakueleza jambo. Nikupe mfano mmoja ambao umewahi kunitokea. Nilikuwa napenda sana kumsikiliza mhamasishaji mmoja wa huko Marekani anaitwa Les Brown. Ile video yake moja nilikuwa napenda kuiangalia, yani niliiangalia kwa siku kama 10 hivi, yani kila siku nilikuwa naiangalia, naweza nikaiangalia hata yani kwa siku kama 10 hivi, 10, 15. Hauwezi amini, katika kuiangalia ile kuna sentensi moja ikawa imestick sana kwenye kichwa changu. Sana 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 sana. Sentensi yenyewe ni nini? Kwamba get up and never give up. Yani ikawa tu imenasa hiyo, imekaa kwa sababu kila siku nikisikia ikawa naisikia sana ile get up and never give up, get up and never give up, get up and never give up. Sasa nakumbuka wakati ule nilikuwa nafanya mazoezi, nilikuwa nakwenda gym kufanya mazoezi, mambo ya kulift weight na nini na mazoezi mbalimbali. Wakati fulani nikiwa nafanya mazoezi nikajikuta nimeinua kile chuma, yani alafu yani ile ushachoka, yani kwamba ile unataka tamaa. Ikaja tu ile voice ambayo ile huwa naisikia ilikuwa inazunguka kwenye mind. Nikasikia tu ile get up and never give up. Sijui nguvu ilitokea wapi, nikajikuta nimekiinua kile chuma na nikafanya some few reps, nikaenda kama 2, 3, 4. Alafu ikawa imeishia pale. Now, somo dogo hapa ni kwamba hiyo nguvu niliipata wapi, ambayo nguvu ilikuwa ishaisha, lakini niliposikia vile kuna kitu fulani kikaja, kuna nguvu fulani ikatokea, nikaweza tena kufanya vile. Hii inamaanisha kwamba maneno yana nguvu sana. Sawa sawa. Sasa tuangalie nguvu yake hiyo imekujaje kujaje. Nataka nikuelezee kidogo ili uje uone power ya maneno negative yanayoingia kichwani mwako itakuwa inakufanya kitu gani. Sikiliza. Tuseme brain yetu sisi ni kama boksi fulani kubwa, ambalo boksi hili lina uwezo mkubwa sana wa kuhifadhi vitu vyote au information zote ambazo zinaingia. Kwa hiyo chochote unachokutana nacho au unachokiona au unachokisikia kinaingia kwenye hili box, chochote kile. Kwa nini kinaingia kwenye box? Ili kije kitumike siku fulani wewe ukikihitaji, siku fulani akili yako ikikihitaji, siku fulani mwili wako akili yako ikihitaji hicho kitu, sikio kinatoka. Na kila kitu kinatokea automatic. Wewe haupangi kwamba yote okay, sasa leo nataka kitu fulani ndo kije. Haiwi kama unavyotaka kula chakula kwamba najisikia kula samaki na kwenda kununua samaki. Sawa sawa. Utagundua kwamba ile sentence niliyokuwa naisikiliza kwa Les Brown ya kusema kwamba get up and never give up kilikuwa ni kitu ambacho kimewekwa kwenye ile box langu. Kwa hiyo wakati niko pale gym nainua kile chuma, nguvu ishaisha kabisa, pale uhitaji ndio ukatokea automatic. Nikwambia inatokea automatic, ikatoa brain ikatoa kwenye lile box lake ile pale get up never give up, ikaja pale ikasaidia ikafanya kazi. Kwa hiyo kwa maana hii ni kwamba brain yako inaweza ikakuletea vitu vingi vya kukusaidia au vya kukuokoa kutegemea na nini unaingiza kwenye box lako. Sasa fikiria kama kwenye box lako hakuna chochote positive, vyote ni vya negative. Wewe vyote unavyosikia, kwa sababu unavyosikia power ile ni kubwa sana, vile vitu vinaingia. Usitegemee tu unasikiliza wimbo tu, unasikiliza sikiza tu na pa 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 sijui nini nini, ukafikiri eti haviingii hivi vitu. Vinaingia, siku moja vitahitaji kutoka vikitaka kutumika. Lakini imagine umekwama sehemu kwenye activity yoyote ile au kitu chochote kile unachofanya, lakini hakuna kitu chochote positive ambacho kiliingia kwenye kichwa chako, it means kile negative ndio kinatoka. Kuna sehemu tatu muhimu sana za mwanadamu ambazo zinatakiwa zipate chakula kila siku. Hili jambo la mwisho naomba nimalizie kuhusiana na hizi sehemu tatu. Kila mtu ashike vizuri hapa na tuone sisi umuhimu wetu tumeweka wapi, kwa sababu tunaambiwa maisha yetu ni chaguo. It's all a matter of priorities. Ni vipaumbele tu tunachagua sisi kuweka wapi kipaumbele chetu. Sawa sawa. Kwanza kuna body, kuna brain, afu kuna soul. Yaani hiyo ni kwamba ni mwili, akili na roho. Hivi vitu vitatu ukiweza kubalance vizuri, kuvipa chakula chake, ina maana mwanadamu utakuwa umebalance, umekamilika, umekaa vizuri sana. The body, chakula, huu mwili wenyewe wetu unahitaji chakula ambacho hiki tunakula sasa kinautengeneza mwili ambacho kinaenda sambamba na chakula chenyewe, mazoezi, maji, kupumzika, kulala vizuri, yani hiyo yote sasa katika kutengeneza mwili. Kwa hiyo chakula cha mwili ni katika hayo. Lakini kuna soul. Soul ni roho. Roho chakula chake kwamba kila siku kama vile mwili unavyohitaji chakula kila siku, soul nayo inahitaji chakula kila siku. Sasa chakula chake ni connection na aliyetuumba kila siku. Yani lazima uwe mtu wa kufanya ibada kila siku, lazima ufanye ibada hata kidogo, yani lazima ufanye ibada, ndio ambavyo una feed your soul. Lakini if you don't feed your soul, Ina starve, inakaa na njaa. Ikikaa na njaa, then kuna shetani yupo. Sasa yeye anaingiza vitu vyake pale. Yeye anaingiza vitu vyake pale ambavyo sasa moyo wewe wenyewe ukishindwa wewe kucontrol moyo wako, ukishindwa kulisha roho yako, moyo wako huwezi kucontrol. Unaanza kwenda na vitu vyake unavyopenda wenyewe. Vitu ambavyo moyo unapenda mara nyingi ni vitu ambavyo shetani ana supply, anatoa shetani, sio vitu vya Mungu. Moyo haupendi. Ukiwacha moyo wako utaenda kwenye vitu vyake unavyopenda, utakupeleka astray, kushoto tu. Inabidi uwe na power kubwa sana ya kuweza kucontrol moyo wako, kwamba moyo unatamani sijui kitu gani nini, no, you don't want to go there. Wewe unatakiwa ustick kwenye mstari wako, ujue kwamba nataka kufanya kitu sahihi, sio tu unachokipenda, lakini kiwe kitu sahihi. Sawa sawa. Sasa chakula cha roho ni ibada ambayo unatakiwa ufanye kila siku, kama ambavyo ukisikia njaa unaenda kula. Kumbe nimegundua watu wengi tunakula chakula kwa sababu tunasikia njaa na tunaona tusipokula tutakufa, au tusipokula tutaugua, tusipokula itakuwa hivi, tutadhoofika, ndio maana tunaenda kula. Laiti kama roho zetu tungekuwa tunaziona zinavyodhoofika, watu wote wangekuwa wanafanya ibada. Lakini kwa sababu haionekani, na you know a lot of people say seeing is believing, kwa hiyo kwa kuwa hawaoni hawaamini, it's okay, it's okay, lakini historia yake iko mwishoni, kwa sababu kila kitu kimeshaelezwa tayari. Sawa sawa, tutakuja kujua mwishoni, na huenda siku tunakuja kujua, huenda tukajutia sana kuhusu muda tuliopoteza katika kukaa kwenye mambo mengi ya kipuuzi ambayo hayana msingi wowote. Sawa sawa. Kitu cha tatu ambao nimesema vitu vitatu ambao mwanadamu ana balance vizuri, nimeshataja mwili, nimeshataja roho. Sasa kitu cha tatu ni akili. Akili nayo inatakiwa ilishwe chakula chake kila siku. Simple, very simple. Inataka utulivu na inataka usome kila siku, kila siku. Na uzuri, sayansi na dini mara zote zinaenda kama pamoja, kwa sababu dini inatufanya tutambue thamani, sorry, sayansi inatufanya tutambue thamani zaidi ya dini, kwa sababu dini kuna vitu imevieleza, vingine vinagunduliwa na wanasayansi. Sawa sawa. Sasa wanasayansi, wanasaikolojia, wanafilosofia wenyewe wamegundua na kuona kwamba mtu ili awe effective kwa kusoma anatakiwa asome kwa dakika 20 tu kila siku. Tuna masaa 24, lakini hatuna dakika 20 tu za kusoma. Yaani na hizi mimi nazipendekeza mara nyingi, ukiamka asubuhi, ongeza muda wako wa kuamka, amka mapema zaidi kidogo ili upate at least 20 minutes za kusoma, ambao unasoma kidogo tu pale chap, unaingia kwenye shughuli zako kila siku. Ukifanya hivi miezi mitatu tu, yani wewe utakuwa so wewe unabadilika kabisa. Lazima ubadilike. Yani lazima utabadilika na utaacha kufanya mambo ya kipuuzi. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi ambacho nataka niseme hapa mwishoni kwa kumalizia ni kwamba ndugu zangu ambao mnamiliki mabasi sana sana yanayosafiri kwenda mikoani masaa mengi sana mnawaweka watu, naomba mjitahidi kutafuta content ambazo zinaweza zikawasaidia watu wanapokuwa kwenye vyombo vyenu. Nafikiri mtakuwa mmeongeza thamani kubwa sana. Nafikiri kitendo tu cha mtu kukaa na kusikiliza content fulani ambayo itamsaidia, yani hiyo moja kwa moja ni zaidi hata ya nauli aliyolipa. Lakini tukiona haya mambo hayapo, sisi wenyewe tunaopanda kwenye hayo mabasi tuwe watu wa kujitambua. Yani kwa mfano ukisikiliza video kama hii, ukitazama somo kama hili, najua kuna watu wengi ambao huyu jamaa kashaishiwa cha kuongea. That's fine kama hiyo ndio unaona hivyo, lakini sehemu kubwa ni kwamba unapoona kitu kama hiki lazima ufikirie na uwaze kwamba huyu jamaa anaongelea nini. Hiki kitu kina ukweli hakina ukweli? Sasa utajuaje kama hakina ukweli? Inabidi ufind out, inabidi usome some, utafute nayo uchimbe kidogo. Je, yanayosema yana ukweli au hayana ukweli? Kwamba akili ya mtu inapokaa kwenye noise pollution kwa muda mrefu, nini kinatokea? Noise pollution, na hiyo noise ni very negative. Nini kinatokea? So yafuatilie hayo, yafanyie kazi hayo. Kama unaona kuna chochote tunaweza kushirikiana, tafadhali niandikie chini hapo kwenye comments, nitapitia kuzisoma zote na nitawajibu wale wanaostahili kujibiwa. Karibu sana, mimi naitwa Ezden Jumanne. Usiache kusubscribe kwa wewe mgeni, kuna mengi sana yanakuja hapa. Hii ni Success Path, nasema each one teach one. Till next time.